Washington. Jenerali wa juu wa jeshi la Marekani amekadiria jana kuwa wanajeshi 100,000 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa nchini Ukraine na kuongeza kuwa vikosi vya Kiev yumkini pia vina idadi sawa ya wahanga katika vita hiyo. Jenerali Mark Milley ametoa makadirio hayo wakati akizungumza na klabu ya kiuchumi ya New York. Ameongeza kuwa raia 40,000 wa Ukraine yumkini wameuawa katika mzozo huo tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo mwezi Februari. Washington. Chama cha Republican kilikuwa kinakaribia kupata wingi mdogo katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani, huku udhibiti wa baraza la Seneti ukitegemea matokeo machache yaliyosalia kufuatia uchaguzi wa katikati mwa muhula uliofanyika siku ya Jumanne. Vyama vyote vinaweza kupata wingi katika baraza la Seneti ikiwa vitapata ushindi katika majimbo ya Nevada na Arizona ambako matokeo yanakaribiana sana. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kwamba kwa mara ya pili katika miaka 2 wingi wa Seneti unaweza kuamliwa na kura ya marudio katika jimbo la Georgia mwezi ujao, ambapo seneta wa Democratic Raphael Warnock na Republican Herschel Walker wameshindwa kupata kura za kutosha kushinda moja kwa moja. Katika baraza la wawakilishi, wa Democrat wamefanya vizuri kuliko ilivyotabiriwa, lakini wa Republican wamepata ushindi kadhaa katika juhudi zao za kufikisha viti 218 vinavyohitajika kuchukua udhibiti wa baraza hilo.